H_BABA sasa ndo kunguni kabisa alipitiliza yule kunguni. Asipopewa hela na Harmonize yule anapiga simu kwa mademu zake mpaka kwa mwanamke wake aliyezaa naye, hana issue yoyote. Yule H_BABA yule nyumba anasema nyumba yangu, nyumba yangu. Kuna mbaba yupo nje huko, nina shoga yangu mimi ambaye alikuwa demu wake na H_BABA. H_BABA alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mwanaume mwingine ambaye anaishi huko Marekani. Sasa siku ashamwambia kwenye nyumba yangu hii sitakulete mwanamke. Sawa?
Bwana.
Sitakulete mwanamke. Sasa anapiga video call huko hapa nipo nyumba, anapiga video call. Yule mwanamke anafichwa nyuma ya kabati au uvunguni. Kwa yani asiwadanganye eti baba nimenunua nyumba. Nafanya anaishi kwenye nyumba ya watu. Akipiga simu bosi, ya mwanamke anamficha kwenye kabati au uvunguni. Yani hiyo, yani mimi binti Kigoma sijawahi kusemaga uongo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ya, ngoja nikwambie Diamond ndio kila kitu. Ukiangalia mitandaoni mtu asipomwongelea Diamond, hata hizi peji ambazo unaona zina msupport sana Harmonize, asipomuongelea Diamond kwa siku hata mara moja, we nitafute.
Hivi how much? H_BABA tunamweka wapi?
H_BABA sasa ndo kunguni kabisa alipitiliza yule kunguni. Asipopewa hela na Harmonize yule anapiga simu kwa mademu zake mpaka kwa mwanamke wake aliyezaa naye, hana issue yoyote. Yule H_BABA yule nyumba anasema nyumba yangu, nyumba yangu. Kuna mbaba yupo nje huko, nina shoga yangu mimi ambaye alikuwa demu wake na H_BABA. H_BABA alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mwanaume mwingine ambaye anaishi huko Marekani. Sasa siku ashamwambia kwenye nyumba yangu hii sitakulete mwanamke. Sawa?
Bwana.
Sitakulete mwanamke. Sasa anapiga video call huko hapa nipo nyumba, anapiga video call. Yule mwanamke anafichwa nyuma ya kabati au uvunguni. Kwa yani asiwadanganye eti baba nimenunua nyumba. Nafanya anaishi kwenye nyumba ya watu. Akipiga simu bosi, ya mwanamke anamficha kwenye kabati au uvunguni. Yani hiyo, yani mimi binti Kigoma sijawahi kusemaga uongo. Niambie bwana fulani, wewe unazijua hizo peji, sawa? Sitaki kuzitaja ila zinajijua. Zisipomtaja Diamond maisha yaendi. Na huku ni, yani tunajua kuna baadhi ya machawa kabisa wanalipwa kutoka Konde Gang. Yani wana pesa. Sawa?
Unaweza ukatuambia?
Sikwambii, ila najua mimi na machawa, mimi mwenyewe nina machawa wangu. Mimi ni chawa na nina machawa wangu.
Bwana Mwana HAS_BILLION binti Kigoma anatuambia kuna machawa.
Yeah, kuna watu kabisa wanategemea mwisho wa mwezi kuna hela itatoka Konde Gang. Sawa? Mimi kuna chawa mmoja kabisa ananiambia tena Konde Gang, Konde Boy akiwa amefulia mwezi huo. Mwanangu, mwezi huo hatujapewa kule kwa Konde, hamna kitu. Natamani nihamie Wasafi. Namwambia njoo kwetu, hatuna stress. Hatutegemeagi mishahara sisi. Sawa, tunajiendesha wenyewe. Yani tunakuwa na yale mapenzi. Yani watu ambao wanamshabikia Diamond ni yale mapenzi ya kutoka moyoni, lakini hakuna kitu tunachotegemea mwisho wa mwezi Diamond niingize, huo ni ushamba. Sawa, lakini nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu na hapa kuna machawa wa Harmonize mwisho wa mwezi wanapiga simu.
Hivi how much? H_BABA tunamweka wapi?
Hiyo ndio nimekupa taarifa mpya, kaandika kwenye magazeti.
Bwana H_BABA tunajua anamiliki magari. Unaponiambia hivyo anamiliki majumba.
Mike, tena unavyosema namiliki magari, ni dalali wa magari. Sawa, dalali wa magari hawezi kukosa gari hapa mjini. Ni gari lakini la kawaida haliwezi kuwa kama Rolls Royce la Diamond. Sawa? Gari kweli ya H_BABA huenda analo, ila nyumba hana. Gari analo kwa sababu ni dalali wa magari. Hilo tumelifunga. Leta swali lingine. Yaani tumemfunga kabisa. H_BABA katika watu sitaki kumuongelea ni yule. Yaani sijui nisemeje. Tumuongelee mtu mwingine.
Mwana HAS_BILLION hapo amekuwa ni pazito kidogo kwa sababu nguvu ya H_BABA tunaijua, tunaiona na hataki kumuongelea. Anatufunga? Kwa hiyo kile kitendo cha H_BABA kusimama na kusema number one, Konde Boy number one ni hela.
Hela, yani pale hela na haizidi dola 100. Sawa, dola 100, dola 200. Yaani anaongea. Halafu ngoja nikwambie. Kwa mfano sasa hivi Harmonize ana siku hatoi ngoma, hana hela. Sawa, hana hela.
Sasa nikupange. Wasanii tu wajifunze kutengeneza vitega uchumi kama yani vitega uchumi. Yani kiufupi tu nikwambie Harmonize kama hajatoa ngoma hana hela. Yaani hicho ndio kitu nakwambia kwa machawa wengi nani Harmonize akiwa hajatoa ngoma wanateseka, yani wanahaha hasa H Baba. Sawa? Lakini machawa wa Diamond ni ma exclusive interview. Yaani ni watu ndio nini kwanza kile nilichokiongea.
Bana, ni hatari. Binti Kigoma anatupa vitu ambavyo sometimes nakuwa na vishangaa.
Nakwambia
Unajua miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunaamini wengi, mashabiki wengi, ni kwamba watu wanafanya kwa mapenzi binafsi na sio malipo.
kwa Harmonize walio wengi sio malipo. Unajua kuna kitu malipo, kama malipo ni mkataba. Lakini kuna wale yani washazoea mwisho wa mwezi. Sasa kuna mtu mwingine alikuwa sijui niende timu Wasafi, sijui niende timu Konde Gang. Ila nimesikia kwa timu Konde Gang wanatoa hela. Nasema acha ushamba, wewe sio ushabiki. Kama unafuata hela nenda, lakini analia njaa kila siku. Ananiambia yani kama hajatoa ngoma Harmonize tunakufa njaa, tunaanza kutangaza matangazo ya waganga wa kienyeji.
Na huyo yuko pale tayari.
Yeah?
Na huyo yuko pale tayari Konde Gang.
Yupo Konde Gang lakini simtaji. Ila ni shoga yangu hivi. Sawa. Ni rafiki yangu hivi, sababu nikisema shoga watasema ni mtoto wa kiume, ila wanaoendesha mapeji wengi mle Instagram ambao hawatumii majina, yani hawajulikani, kuacha Kelly ma story.
Yeah.
Wengi ni wanaume, hawajionyeshi majina tu ili wanaweza kusema ni wambea. Unakuta mtu mwingine ana familia yake, ana mke wake, ana wakwe zake, ile tu kutaka kujionyesha hataki. Ila walio wengi ni wanaume. Kwa nikisema mashoga zangu kidogo mtanichukulia vibaya, ni marafiki zangu.
Ambao wanakuwa wengine ni wa kiume, wana peji za udaku, wanaandika kama wanawake. Maana nikiangalia zile peji za kiudaku udaku, nikisoma naona kabisa hizi caption ameandika mwanamke. Kuna baadhi ya caption ukisoma unajua kabisa hii ni ya mwanamke.
Leta mic, ngoja nikwambie, mbea yoyote, yani mbea yoyote akiandika kitu lazima kiendane na sababu. Sisi wanawake ndo tuna asili ya umbea. Yaani hata enzi na enzi inajulikana wanawake ni watu wa masengenyo, masengenyo, kusema sema. Kwa mwanaume akishakuwa mbea tu, hata caption yake akiandika lazima iwe ya kike kike. Haisemi kwamba labda ni mtu wa aina gani hivi, ni hamna. Lakini akishaandika tu pale kitu cha umbea umbea, hiki kimetoka kwa mwanamke. Labda awe ni mtu ambaye ameshajibrand kabisa kama Sudi Brown, tunamjua ni Sudi tayari. Sawa? Hata kiandika tayari akili yako sinapokea kwamba huyu ni Sudi. Lakini mtu ambaye hajulikani, peji yake inajulikana, akiandika walio wengi watajua ni mtoto wa kike. Labda aanze kujiandika tu, yani sisi wanaume bana, sijui nini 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 nini. Au anaweka hiyo sisi wanaume kujitambulisha yeye ni jinsia gani, ndio unaweza kumtofautisha.
Bwana ni hatari. Leo akaunti yako imepata tatizo, tunajua unatumia Binti Kigoma TV. Tumepata nafasi, amekuja kundi la Harmonize Konde Gang, wanashabikia WCB, it's okay. Wanahitaji waanze kuwapostia. Wanaweza kuwa na posti zile za kusema Konde Boy is the number one, hakuna kitu zaidi ya Konde Boy.
Unanikosea bro. Yaani unanikosea. Siwezi kuwa hivyo. Mimi yani hata kwenye mapenzi mimi na mpenzi wangu siwezi kusaliti. Yaani siwezi kuchiti. Kwa nini ni chiti kwa hivyo vitu vidogo tu? Yaani sasa nakwambia hivi mtu aje mimi.
Binti Kigoma huyo.
Mimi si chiti. Asili ya Mkigoma sisi hatujui yaani hatuchiti. Yaani tuna mapenzi ya kweli. Yaani tuna mapenzi yale ya ndani ya moyoni. Mimi hata leo Diamond aje sijui, yaani nimekwambia hata hame Wasafi. Kwanza mimi sipo Wasafi kwa sababu ya Diamond. Sawa. Ila tu kipindi mimi naanza kukua naijua mitandao, nilifika na naishabikia nini? Wasafi. Sawa. Kwa mimi ninaishabikia Wasafi, hata Diamond afe, waimbaji wote wa Diamond wafe, hata kampuni ife. Nasema Wasafi mimi bado ipo moyoni. Hivyo ya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.